DJ Mafi. Twende sambamba zaidi. Sehemu ya tatu hii hapa.
몸에 묻은 네 아버지의 피를 씻겨드린단 말.
Mama alimaliza kwamba ondoka, nenda, ukirudi uje ulipize kisasi
어리석은
kuhusu kifo cha mamako na babako. Na hivyo kuanzia leo mimi nawe tu maadui. Kwa siku tutakapokutana tena kwa mara nyingine, basi mmoja wetu atakufa, aidha wewe ama mimi.
아직도
Kwa swala la binti kujiandaa kuja kupambana na mama au kupambana na huyo Mr. Young Baek ni swala la kujiandaa zaidi. Yeye alimfundisha kwa kiwango hicho alichofikia, na ndo uwezo wake umeishia hapo. Sasa akatafuta mtu wa kumwongezea zaidi kama anaweza kupata,
죽어야 한다.
ili aje alipize kisasi, kwa sababu kazaliwa na ameishi na moyo wake mama amemlea kama hali ya kulipiza kisasi. Kwa leo amemfungukia dhahiri kabisa kwamba mimi ndo adui yako mkubwa na mtu umuite Young Baek. Kwa sisi sote tunatakiwa kuja kutumaliza. Hasa yule mtoto mdogo yuko pale hakuamini alichokisikia. Kumbe dada sio dada yake. Huyo ni mtoto wake wa mwisho wa kiume ambaye amezaa na mwanamume mmoja, anaishi naye hapa hapa. Ina maana yeye na Young Baek kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana ulitokeaga zamani. Baada ya ule usaliti mkubwa walizaga kuachana. Young Baek akasonga mbele na mambo yake mengine na sasa hivi ni general. Sasa bwana Young Baek leo alikuwa na safari ya kurudi makao makuu, na toka kipindi kile mpaka leo amekuwa akishirikiana kwa ukaribu sana na governor, na amekuwa mtu mkubwa sana katika ufalme huu, ila bado hana raha. Alipojua kwamba huyu binti Yongi yupo, akajiona yule mwanamke Surang yupo pia, zaidi ya maisha yake atakuwa hayana raha. Akiwa katika njiani anaelekea katika safari yake, yani anaelekea kwa jenerali, yani kule kwa anakwenda kwa mfalme.
예.
Alimwita mtu mmoja akampa kazi, akamwambia bwana, kuna mwanamke mmoja anaitwa Solang namtafutaga kwa muda mrefu.
양동에 다원이 있.
Nimemwona binti mmoja anaitwa Yongi. Hii inaonyesha katika soko
손끝 잡아.
la Waarabu, basi mwanamke atakuwa maeneo hayo. Nataka mkanikamatie mwanamke huyo na huyo binti mumlete kwangu akiwa hai. Sasa kesi imekuwa mpya. Young Baek anamtaka mwanamke huyo. Ndio maana mama alikuwa anasema tamani kabisa Young Baek ajue mahali anaishi. Sasa kosa bibi amefanya makosa kutoka out, siri imejulikana. Young Baek anamtaka. Majira ya mchana tu mama iko zake nyumbani, alisikia sikia hali ambayo si ya kawaida. Yes, kikosi kikubwa kimetumwa. Akawa anasikia sauti ya kijana wake anapiga kelele kweli kweli. Kumbuka binti hayupo tena, Yongi alishamfukuza toka jana usiku. Sasa asubuhi yake Balala anatokea nyumbani. Bahati nzuri binti alikuwa hayupo. I say, mwanamke huyu ni hatari sana, Solang. Nimpige upanga the best swordman katika kipindi kile mpaka leo. Na ni kipofu. Sasa anafumba macho, anafumba macho yake, yani anavuta hisia, anasikia sauti ya mtoto wake analia. Anamuita mama, mama nisaidie. Kikosi kikubwa cha askari wanakuja na mwandama mtoto nyuma mzee. Alo. Mama nisaidie. Ah, say. Hapo sasa. Alright. Anawahi kwa lengo la kumsaidia mtoto wake. Piga panga. Aha. Ha. Hey, hey. Cheki hicho kikosi mzee. So kikosi cha kawaida, ni kikosi kweli kweli. Haya sasa. Okay. Na anachinja tu. Kumkamata ndo shughuli. Huwezi mkamata mzee, ni chinja tu. Kata. Askari wa Young Baek amekuwa ni mtu mkubwa sana sasa hivi kwa ajili ya taifa. Ah. Hello. Ito. Mama! Mtoto akatekwa. Kakamatwa. Ese. Kavunja ule upanga wake. Wakati Young Baek katika safari yake kuelekea kwa mfalme, alifika mahali akawa ameweka kambi. Lakini leo amejikuta akiwa anamkumbuka sana Bibi Solang, kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake, walipendana sana, hajawahi kupenda kabla. Anakumbuka siku moja Solang aliwahi kumwambia, Wakati maji yanapoanza kuchemka huwa yanaanza taratibu sana. Kadiri muda unavyozidi kwenda, yale maji yanakuwa yanatengeneza kama vimpira mpira kule wakati yanachemka.
아직 아니야.
Lakini maji yanapoanza kuchemka, yaache yachemke mpaka ifike mahali ambapo sasa yamechemka vizuri, basi unaweza kuyachota ukayapoza kwa ajili ya matumizi mengine. Hii anakumbuka. Wakati mama kazidiwa huku, maana mtoto wake wa kiume ametekwa, anaogopa mtoto asiuawe. Kamchoyang, jisalimishe au tumchinje mtoto.
그 아이는 해치지 마.
Kama mtoto msimguse, hana kosa lolote. Sei, mwache mtoto, anawachinja tu.
관련이 없는 아이다.
Sasa waliamua kumchinja yule mtoto, akammaliza. Kamchoyang, maskini walimulia mtoto wake wa kiume. Sai, ujamaa anazidi kukumbuka tu. Wameweka kambi kwa muda ili siku inayofuata waendelee na safari kuelekea kwa mfalme, kwa sababu alikuwa katika safari zake ziara mbalimbali na askari wa kutosha tu akiwa kama general.
소리가 나고
Sasa wakati hisia zake zimeenda mbali sana, anakumbuka maneno ya Bibi Solang.
바퀴 소리.
Wakati huko nje mvua ilikuwa inanyesha na vitu vingine. Ghafla pale alipo askari wake akavamiwa. So unajua wako safarini, kwa kipindi hiyo vita ni hapa na hapa mzee. Kikosi cha watu wasiojulikana kikawavamia pale pale. Yeye ndo kwanza hisia zake ziko mbali, wamevamiwa.
말 달리는 소리가 났다가
Chai! Askari wako anapiga mkono, yeye ametulia, ana pressure. Mawazo yake yameenda mbali sana. Anamuwaza Bibi Solang
소나무 숲을 지나는 은은한 바람 소리가 난다.
ambaye leo ameagiza watu wakamkamate na kumleta mikononi mwake.
이제 더는 아무 소리도 들리지 않을 때.
Huu mfano una maana gani? Kwamba maji yachemke yanaanza taratibu, yaache yachemke, yatachemka mpaka yatatulia.
지금이야.
Piga mshale mmoja, katoboa kikombe asi. Yeah.
지금이 바로 순숙.
Yeye anakumbuka kwamba alianza taratibu sana baada ya kuwasaliti marafiki zake wawili, mmoja akiwa ni mpenzi wake, akaamua kujiunga na hawa na jeshi la mfalme. Mpaka leo hii amepiga hatua kubwa sana, amekuwa na askari wengi sana, ana lengo katika maisha yake, anataka kupindua ufalme kabisa. Mwisho wa siku yeye ndo asimame juu pale, yaani hata kama hataongoza yeye, lakini sauti yake iwe juu ya mfalme. Ndo lengo lake mzee. Leo uko nje panga inapigwa, si mchezo, walichinjwa kweli kweli wale wavamizi. Na sasa huyu hapa ndiye mfalme kwa sasa hivi, na anapenda sana mapambano eh? Ametulia zake, anapata unywaji baridi, wakati huo kuna watu walikuwa wanachapa mkono pale, anafurahi sana, anamuita Legion Book. Basi jamaa naye ndo ameingia, Shafika anavaa mavazi yake, basi anakwenda kumwona mfalme. Namna hiyo ni hatari. Alipiga magoti pale, kasujudu mbele ya mfalme. Legion Book yuko pale,
신유백 입고를 아뢰옵니다.
anasema nimetia timu Young Back. Oh.
저작거리 아이들의 장난질이 좀 있었습니다.
Nilichelewa kwa sababu njiani tulikutana na wadudu wadogo wadogo ambao walituzuia njiani, lakini tumewafuta, hatimaye tumefika salama. Aha!
그만둬라.
Mbona wanapigana kizembe namna hii? Mfalme anadharau huyu.
기량들이
Wakatulizwa kwanza.
영 흥이 나질 않던
Ama lakini nimesikia kwamba Young Baek ni mpiganaji mzuri sana wa upanga, ni the best swordman ndani ya Korea. Akasema ni kweli, hata mimi najua hilo.
적성공이야말로 고려 땅 제일 가는 모이나.
Sasa kwa kuwa ni mtaalam,
오랜만
unawezaje kumwonyesha mfalme wetu kitu hapa?
Muonyeshe mfalme uwezo wako. Mfalme anapenda sana kuona mapambano. Young Baek ya mambo anayachukia sana, lakini ana lengo, ana mpango wa kuwafuta wote siku moja hawa, na sauti yake itakuwa ikisikika, kwa sababu kutawala ufalme ni ukoo kwa ukoo, basi ukoo wake umruhusu kuwa mfalme, lakini sauti yake na uwezo wake unaweza kumfanya akakaa mahali akatoa maelekezo na mfalme akamwajiri yeye. No way, anaamini kwa siku itakuwa hivyo. Kwa hiyo anachokisema ni kwamba the way maji yanapoanza kuchemka yanaanza taratibu sana, lakini baadaye anachemka mpaka yanatulia, yanakuwa na moto mkali kwelikweli. Young Baek akataka kumuisha mfalme. Mfalme ndio kijana ni mrithiwa, yani amerithi nafasi ya baba yake. Kwa ujamaa enzi zile, wakati anasaliti marafiki zake, ilikuwa huyu bado si mfalme, alikuwa ni prince, sasa ni mfalme. Haya, Young Baek ana uchungu balaa.
세게.
Umeona eh?
봐주지 말고 치시오 쳐! 적성공을 이기면 적성공을 시켜주마.
Pige mfalme kashalewa.
새로운 적성이니까
Ambaye anaweza zarau.
어찌 되는 겁니까?
본래 자리로 돌아가야지요.
본래 자리라니요.
저잣거리 아니겠습니까?
저잣거리요.
분발하셔야겠습니다, 적성공.
Piga Johnson Back. Piga bana. Sai. Ni hatari. Simama. Alipewa hiyo. Kibo. Down. Anaenda chini mzima mzima. Chari. Namna hii. Mambo ni safi. Mambo ni yedede. Hey, huyu hapo Lee John Bok ndo alimsababishaga kusaliti na kuwa katika kilengo. Basi tuache hilo. Sasa bibie ameenda porini. Onji. Akawa anaota ndoto. Huyo ambaye siku zote ameishi naye akimpenda kama mama, leo amepata taarifa ni adui yake mkubwa. Basi akaona ndoto, wako mara anapambana kinoma, akamkata tumbo, akampeleka chini, na alikuwa anampenda sana sana. Ani mtu unampenda afu siku kwa siku anakuja kusikia ndo adui yako. Anaomba niue, la sivyo nakuwa. Akamkita, alimzamisha. Basi kwenye ndoto anaona kabisa alimuua. Ghafla kakoswa na dubu. We! Lakini mbwa mwitu kita. Ese. Si unajua porini tena uko mzee kurupana ni mnyama. Basi binti maisha yake amekuwa namna hii. Ana maisha magumu sana. Uchungu kumuishi amekuwa ni vigumu. Bado ndoto inaendelea, kumbukumbu zinakaa kwamba baada hapo tamua mwanamke huyu ambaye ni mwanamke alimpenda kuliko mwanamke wote hapa duniani. Ni mama kwake. Kamlea, hajaimwambiaga kitu, amekuja kumwambia ukubwani. Na amemlea akimwambia una maadui. Kwa binti alikuwa anajua ana kazi mbili. Ana kazi ya kuishi vizuri na mamake, na ya pili hatalipiza kisasi. Basi kwa sababu hiyo binti akajikuta amekuwa ni mlevi, anapiga pombe kinoma. Mara zote yuko baa tu. Ameingia kwenye baa moja anasumbua. Kakamatwa na jamaa mmoja, tulia. Huyu ni yule Jali Danguyang. Na nikumbuka ile siku tulipigana pale hatukumaliza pambano. Tumalizie leo. Walikutanaga ulingoni siku moja kwenye ile game la combat game. Basi alimzimisha, akamchukua binti akampeleka ndani. Binti anakunywa pombe tu, amekata tamaa na maisha. Kwa nini unakunywa pombe namna hii?
그래. 죽겨나.
Binti ambaye ana sababu nyingi. Kwa nini?
말하기 싫다.
Sioni sababu kuishi.
집 나온 이유는 그렇다 치고.
Kama kuna sababu nyingi za kuishi kama utaamua kutafuta sababu ya kuishi.
어?
Sawa?
엠마.
Unanisikia? Mimi na pombe.
야!
We, inatosha, inatosha. Basi jamaa alimbeba yule binti, aliona ni binti ambaye ana shida na akampenda kwa sababu pia ni martial artist kama jinsi alivyo, akaamua kuondoka naye. Sasa huyu kijana anafanya kazi kwa mheshimiwa Young Baek. Binti anamtapikia tu. Mambo gani haya? Che. Basi ile siku akamchukua akampeleka geto kwake kwa lengo la kumsaidia, maana amelewa kwelikweli.
일어나봐 빨리.
Kuna ndoto ambaye binti mara zote imekuwa aishi inamjia mara kwa mara, kila anapolala basi anazidi kuota ndoto kama hiyo. Bado tuko sambamba zaidi na hiyo hapo ni katika sehemu yetu ya ni sehemu ya tatu, tunakwenda katika sehemu ya nne. Tuko na The Memory of the Goguryeo.